Bills to pay, we say. Yani Ijumaa fulani hivi amazing sana.
Karo misimu yote. Ah, sana sana.
Wiki ya mapenzi ndio inaishiria.
Yani sisi ndio tunaifunga kwa sababu kama unakumbuka kwenye mwanzo mwanzo tuliifungua tukaichambua chambua kidogo.
Yeah. Yes.
Sasa hii tunaifunga leo.
Na watu wamepeana magari ya uongo.
Eh?
Tunasubiri tuone kama tukiona barabarani.
Watu chombo tutakiona, tutapitana petrol station.
Yes.
Petrol station.
Au ndio yale mambo bwana mwenye gari sasa anaanza na yeye kuposti na wadai hela yake.
Ah, jamani, hapo siku hizi ukiposti posti watu ile namba wanaenda kuiangalia kwenye mitandao, insurance linasomwa jina.
Bwana ni kera wale. Wanikera, bima ikiisha anakupigia simu, bwana tumeona umeposti gari yako, sema bima haina.
Eh bwana, eh bwana.
Tunataka tukusaidie ukate bima kwetu.
Ah ah. Awe bwana, da tafadhali bwana.
Mimi napenda niendeshe nikiwa lina bima, wewe unajuaje?
Kimeo. Eh bwana, tuko na mkubwa Dingo.
Yeah!
Eh bwana, ni jitu au sio jitu?
Jitu.
Au ni wewe karasi ni jitu.
Chukua kisemeo hicho.
Ehe. Akarasi ni jitu. Ila kuna uwanja kana kwa Chibaba.
Uwanja upo sehemu mbili, kuna namna ni jitu, kuna namna ni chibaba.
Hapa jitu.
Na hapa jitu.
Au vipi bwana?
Juzi nilikuwa chibaba.
Bwana, hongera sana. Inaweza hivi ni Valentine yako ngapi kwa na Wema Sepetu?
Ya tatu, sijui ya tatu.
Ah?
Ya tatu. Na maana kuna zile ambazo wewe ulikuwa labda hujui, labda ile ya kwanza.
Ama
Ulikuwa hujui ile ya kwanza.
Anga kabisa kabisa.
Unakuja kujua ya pili na ya tatu.
Naam.
Nikisema ya tatu it means kwamba tangu tumeanza mahusiano huu ni mwaka wa tatu.
Of course. Hamwezi mkawa mna Valentine hapa mko kwenye mahusiano. Huo si ni mwenda wazimu.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ah, labda mnyama mkali sana. Ambaye kuna uje kama kuna ndoa moja ilikuwa yatimiza juzi miaka 4. Afu kuna mchizi mwingine naye pembeni ana anniversary na huyo girlfriend ya mwaka.
Miaka 4 ya mwaka.
Hatari sana ilikuwa Kinondoni hapo.
Wewe
Bwana, karibu sana kwenye show mwanangu.
Bana, asante sana.
Najua umeenjoy, nasema Valentine sina wakawa umeenjoy kwa sababu sijaona matukio sana.
Sasa sisi kila siku ni Valentine kwetu.
ndio mnavyosema sasa hivi.
Labda wewe ndio unaweza kuwa hujaenjoy. Au na wasiwasi na wewe na Chibwai.
Kwa haina special wote labda
Ndio hamja enjoy.
Sisi tumezungumza hapa mwanzo.
Kweni wa kweli.
Tumezungumza mwanzo hapa sisi tulikuwa tumeliongelea, tulikuwa
Inabidi muwe wa kweli. Mimi nimeenjoy, mimi
Tumesema
busy.
mmeliongelea?
Yeah.
Okay, mimi kiukweli Valentine ni kwamba ni maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo nimeamka sijaona kama ni siku imebadilika, ni kitu vile vile, mapenzi ni yale yale.
Aha.
Hatujakwaruzana, hatujapishana, siku imeisha vizuri tu.
Kwa hakukuwa na kitu special.
Imezoeleka kwamba Valentine mpaka nipeleke maua, nipeleke zawadi, sasa sisi mimi nishavuka.
But Whozu ame change sana.
Oh yeah.
Yes, unajua Whozu kuna ile lifestyle ya zamani na lifestyle sasa hivi.
Kitu gani?
Hata ukiangalia interviews anazozifanya, anazungumza sana kibaba yani. Like somebody very serious. Ule ukatuni kama vile Whozu kaukimbia. Sasa sijui ni Chimama ndo anaye sababisha haya mambo au ni Whozu tu ameamua yani I should grow up.
Au?
Nadhani ni kukua.
It's time.
Niseme tu ukweli, nadhani ni kukua na pia vitu ninavyofanya nafanya vitu vikubwa. Kwa sometimes inabidi akili inabidi utulie kidogo. Ule unani unaachia madogo wengine. Kama baadaye atatokea Whozu mwingine utafanya hivyo.
Sema.
Jina ushaitwa Chibaba, jina fulani unajua sio jina la yaani sio jina
Naweza nikasema hilo jina inawezekana pia limepelekea Whozu sema sasa ngoja nikae kama Chibaba sasa.
Alimbadilisha? Yani ile.
Nadhani ni kukua miaka ina vitu vina, yani vitu tunafanya vikubwa. Tunawekeza hela nyingi kwenye vitu hivi vinaonekana vikubwa, vinafanyika vikubwa.
Yeah man.
Kwa sababu huwezekani kila siku kaa yule yule tu. Mbona hata mwili nimeongezeka kidogo.
Sasa hivi kwa kipande.
Sasa si Chimama anapika sana.
Sio kupika, ni mazoezi. Tunakutana sana.
Unajua sasa hivi Whozu anaenda gym kupunguza mwili kutokana na kwamba akiendekeza yale mapishi ya Chimama yale.
Ndio.
Sasa yule nimemwekea ratiba ya kula. Mimi kule kwa Chimama kuna muda wote ni chakula.
Yeah.
Yaani tangu asubuhi mpaka jioni vinaweza vikapikwa vya ndani, vikapikwa vyakula kama vitatu.
Ni vyanda tu.
Yeye atakapojisikia kula hapo hapo ndo kinapikwa. Sio kwamba leo tumeamka asubuhi kama tupike tu wali. Yeye anaweza akaamka akasema nataka miogo. Ikaja miogo ikapikwa. Ikafika saa 7 akasema nataka wali nazi na nyama, inapikwa hapo hapo.
25.
Kwa mimi nimejiwekea mfano, kuna muda nikiwa nipo kwake au na yeye akiwa yuko kwangu. Mimi sili mchana.
Bwana engagement lini au harusi nini?
Swali zito hilo.
Sio zito. Sio zito.
Wala sio mwenyekiti wa ACT anayemaliza muda wake.
Yani eti sasa.
Kweli?
Na Valentine ya tatu.
Engagement.
Mpaka unaanza kuizoea.
Ifike hata ya 5 basi.
Hapana. Hapana.
Kweli?
Unamkosea sister.
Tutakuwa mkosea kaka yetu. Sisi kama mashemu.
Sisi mashemu ujue. Alafu tumeangalia Ramadhani na karibia.
Wanafiki nyie.
Na tumeona.
Wanafiki sana.
Ramadhani nakuja ujue.
Ngoja itufunge kwanza. Unajua mimi nakaribia kuitwa Walid.
Ulisema utabadilisha dini ujue.
Yes.
Nilisema kumbe.
Sasa rahisisha kidogo, rahisisha.
Ndio ngoja Ramadhani hii tufunge tumuombe Mungu. Ndoa ipo tu.
Alafu Ramadhani inayofuata ndo ndoa.
Ha? Au fulani na staki.
Yaani unamaanisha mwakani, unamaanisha mwakani.
Wewe.
Wewe unataka kirafiki sana hilo. Huyu sijapenda hiyo check.
Yaani unaweza ukatuahidi bila wewe kujua.
No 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 no. Sijacheka. Yaani ndio maana nimeogopa kutoa ahadi.
Eh.
Lakini nipo kwenye mipango mizuri tu na mikakati ya kwenda kujitambulisha, mikakati ya kufanyaje umesema?
Yeah. Hujajitambulisha kwani mpaka leo? Sio kujua tayari au?
Kuna ile kujitambulisha sasa unaenda kuchukua jiko.
Yaani mpaka sasa hivi bado yani.
Kuna kujitambulisha kwa kwenda kuchukua jiko.
Kujitambulisha kuko kwa aina moja. Kuna ile kujitambulisha jamani mimi ndo naye barua tu inaenda.
Eh.
Alafu kuna ile sasa kwenda kutoa mtonyo.
Eh.
Sasa hivi inajulikana tu kwamba mimi ni yani kuna ile sasa kwenda kutoa mtonyo, mahari nini ile bado sababu bado
Mahari.
Kwanza Chimama anafanya nini sasa hivi Chimama kwanza?
hatujafikia.
Umemwacha wapi?
Labda tumpigie tumuulize.
Fanya hivyo.
Pigie!
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
That's huko ndio tunapotaka huko.
Ulikuwa wapi?
Pigie Chimama tumuulize yuko wapi.
Hajasema chochote bwana. Hebu sema, hajasema chochote kule.
Yeah.
Mkongotee bwana.
Mwambie huko na Tibwa na Sepenga hapa.
Ndio. Bwana, naam, kwa wanatusikiliza kupitia East Africa Radio.
Friday Night Live. Kama kuna vianda tukitoka hapa tukale, sisi tunapenda kula, wewe upende.
Mimi mdau bwana maji ya mende.
Utayakuta kule.
Oho! Au
Watu tujue anafanya nini.
Sikiliza.
usubiri kidogo.
Sasa mbona unatoa maiki tena?
Kuna maneno yanaweza kaanzaga, huwezi kujua tumezoeana vipi kupokea simu.
Kwa mpangi kabisa.
Asimpange hapa tuambie tuko live basi. Msalimie ambaye tuko live kwanza ajue kabisa.
Msalimie mwambie tuko live hapa.
Mama, tuko live. Nipo live, Friday Night Live. Niko na T-Boy na Sepenga. Afu Sepenga huko, nani anatumia jina lako Sepenga?
Familia.
Unafanya nini?
Mdogo wangu.
Nimeambiwa, wameniuliza sasa hivi mke wako anafanya nini? Nikabidi nikupigie. Mambo.
Safi. Nilikuwa nime lie down. I was lying down. I told you.
Umeelewa hapo Sepenga?
Mapenzi kwa Kiingereza mazuri sana.
Yeah, mwambie we want to go out after
Umeelewa au tukuulize?
Hebu msikize T-Boy basi.
this.
T-Boy ameelewa, T-Boy ana shida kidogo.
Yeah, mimi nimeelewa.
Wewe umeelewa?
Mimi na shughuli zangu hizo.
Okay.
Mwambie is she going out tonight?
Eti mama unatoka leo usiku, kuna namna ambayo unaenda popote ku have fun.
No, no, no. I'm not a party person, baby. You know better. Mi sipendi kutoka.
Chimama, how are you?
Natoka occasionally. I'm good. How are you?
I'm good. How have you been?
I've been okay. Vipi mambo?
Salama. You're doing a very great job. This guy looks so fresh and clean and healthy.
Sana.
Oh, hey, but he always does, right?
Sepenga, kaa hapo tulie direct na sema.
Sawa.
What, you're sleeping?
Yeah, I was taking a nap. You know, you guys maybe.
You're tired.
Yeah, I was taking a nap.
How was Valentine's, by the way?
Oh, Valentine's was just like any other day. Valentine's to us is every day.
Hold on.
Every day.
Oh, you guys, every day is Valentine's, right?
Hivi
Yeah, every day is Valentine's.
kwa sisi ambao tunasherehekea, mimi ujue mimi ni labda nampelekea maua nini siku hiyo nini, vizawadi zawadi, una nini la kuniambia?
Siku ziko nyingi sana kwa mwaka, hutaki kumuonesha siku moja tu mpenzi wako kwamba unampenda, inabidi umuoneshe kila siku kwamba unampenda.
Asante sana, sisi tunashukuru, tunaomba tukuruhusu upumzike. Tunasema baadaye sisi tunatoka na Chibaba tunaenda kuchill. Is it okay?
Mnaenda wapi?
Anaruhusiwa kutoka?
Ndio tunauliza.
Anatakiwa atanipigia simu mama, niko sijui kama anatoka. Kwa hiyo baby you call me, tutaongea baadaye.
Mtakuja lini sasa wote pamoja? Tunataka tupige story.
Wote pamoja, we'll plan for that. We'll plan for that.
Okay, I will call you and we'll plan.
All right, you have a good night.
Thank you. Thank you for having you.
Okay, bye-bye.
Thank you for having you in our show.
Oh yeah.
I love you baby.
I love you more, Baba.
Bye.
Nyie.
Wewe, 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 wewe.
Bwana ujue hamna mapenzi matamu.
Utaacha kunenepa wewe.
Hamna mapenzi matamu kama watu mapenzi ambayo yanaongea Kiingereza.
Tupambane na gym.
Yanaongea matamu sana.
Hiyo experience najua una.
Mimi.
Anaongea kizungu nani wewe? Mpenzi wako yupi? Huna mpenzi, hujasherehekea Valentine.
Mimi.
Nani anaongea kizungu mpenzi wako yupi?
Hasa mimi Kiingereza nimejifunza kwa mademu.
Wa Kinondoni.
Tuongee.
Muongea.
Hapa tubadilishe interview ya Kiingereza.
How are you?
Maswali gani ananiuliza?
Yako tutaanza kuongea tu ghafla, tuanze kuongea ghafla.
Ah, hiyo ongeza wa Kiingereza na hiyo.
But seriously,
Ah, basi wachi hapa.
You are not huyu tumtoe kwenye Kiingereza, tunamtoa Tibu, tunamjua.
let's do this, yo.
Ah, unionea.
Ah, huyu atatuua, twende sisi. Njoo mimi na wewe kwenye Kiingereza.
Ah, mimi nakupa Tibu hayo.
Ah, kwa nini nipe Tibu? Mimi nimesarenda kwa Tibu.
Mimi kanitoa.
Hii namba 1, hii namba 2, wewe namba 5.
Mimi namba 3.
Ah, bora 3 5.
Basi namba 3.
Wewe namba 5.
Train namba 3 imeisha.
Tuongee mimi na wewe, nioji.
Ah, tusongee, tusongee.
Nipe swali la Kiingereza nikujibu.
Tusongee.
Nipe swali.
Ah, mimi nakupela Kikorea.
Ah, twende.
Yaani mama anahangaikia watu wajue Kiswahili dunia nzima.
Kwa sababu Kikorea hiyo.
Kuanza kamera kwenye TV. TCRA wenyewe anataka tukisababishe Kiswahili kiwe kikubwa.
Mbona unakuja kwenye swala la Kiingereza, unakuja mpaka huko mbele.
Unakuja mpaka huko.
Kwa nini?
Unatembea relax hapo nyuma, sepenga shoti, kamera zenyewe zimeshasetiwa.
Mimi leo sijajiunga salio la Kiingereza. Juzi na Iyanya nilikuwa na salio langu la Kiingereza. Leo MB hazitoshi kichwani za Kiingereza.
Haya. Sawa, kaa kwenye kochi kubwa pale.
Oh yeah!
Sio unatuharibia shots nyingi sana.
Ujitahidi hiyo, oh yeah, umeitaja vizuri.
Na bwana, kuna tukiangaliaga movies tunasemaga hii ni true story au unakuta mwishoni imeandikwa true story. Hii ngoma ni past experience
Ina based kwenye true story.
ina base kwenye true story. Kwa umewasema watu wengi humo ndani wanataka Chimama muachane wakadanga wamemisi
Kupitia wewe mwenyewe lakini.
No, unajua ni true story kwa watu na watu wanaonizunguka pia.
makange.
Unajua kwenye maisha yangu ya kila siku. Nina washikaji, nina mabraza, nina wadogo zangu wengine, na unajua sijui. Kwa hiyo issue ya mashemeji ipo, yani ni maisha yetu ya kila siku. Hata wewe demu wako, wewe mwenyewe una mashemeji, Tibu wewe una mashemeji.
Yeah.
Kwa hiyo ni tunapitia, yani ni true story.
Lakini kwa kweli binafsi katika vitu ulivyo
Mimi kwangu binafsi ni jiwe lipo gizani. Sasa wewe utajua mwenyewe. Utajitafutia nafasi kama utaangalia, sikiza nyimbo kama jiwe limetupwa gizani. Unajua ukitupa jiwe ni giza nyingi, utakayempata ndo huyo huyo.
Kuna marafiki zake Chimama ambao wanakukeraga pia sometime.
Big time.
Wengi. What do you do? Unafanyaje kudeal nao?
Na nyamaza tu kimya sana, nitafanyaje ndugu yangu?
Huwezi kumwambia achana nao.
Lakini sasa ndo lile jiwe unaona nimelitupa mashemshemi. Na yeye utajisikia tu basi.
Kipande kipi wewe umefocus sana kwenye hiyo ngoma, unakipenda sana?
Baada ya kuanza kuwataja pale. Alafu kuna yule mmoja anapenda makange yule.
Yule.
Anayependa makange kupikiwa.
Mmemisi ofa za makange.
Kange, yani watoke waende wakale makange. Unajua zile
Alafu kuna sehemu moja nikasema huyu juzi alimpa danga la Uturuki. Akampa na ofa na bado ukumbuki. Mimi ndo nilichati nawe na wala ushtuki. Ila niko peace, moyoni sina chuki. Kuna mmoja kama anapiga piga makofi, anamwambia a a tena wewe nyamaza usiongee.
Makofi.
Ingekuwa mimi ninavyokujua roho yako usingeruhusu nisogee karibu yako, au unataka niongee kuhusu ushauri wako eti aolewe mke wa pili wa shehe. Alafu huyu naye tunapika na kupakua ma BFF sasa hao.
BFF we au.
Tukifurahi tukigombana vyote anajua. Cha ajabu nikikaa naye huwa nakuua kuwa wewe sio wife material na bado hujajua. Yaani mimi nikikaa na shemeji the way unavyomuita BFF na nini anakuua kwangu.
Bwana, hii ngoma imewagusa watu wengi sana.
Sana.
Hata mimi yani nilivyoisikiliza na nikamwambia wewe usifanye interview. Hii ngoma hata mimi imenigusa.
Kwa kwenye upande wa mashemshem.
Yes.
Sema hiyo iko pande zote.
Yeah.
Ila wewe imekugusaje?
Pande zote. No, I press play ngoma.
Tembea wewe.
Kwambia wewe.
Mcho au usije kabla.
Alafu kila anayemtaja anambia Bausa haja mcho.
Unajua unakuwa una uhakika muda huo.
Una uhakika muda huo unafanyaje?
Ah, kweli unamaliza. Bwana, huu mkwaju ulikuwa na ucheki YouTube hapo kwa namba 6 kwenye trending. Sio official video lakini. Ni official video Bwana, iko namba 6 mzee wangu hapa nakimbizana kimbizana huko.
Official.
Hii kesho kesho kutwa tu. Wewe vipi?
Kuna muda sana huja rap. Kwa nini hii uliamua iwe rap?
Nilitaka unajua mimi naweza pia naweza kurap.
Yes.
So cha kwanza nilipata idea ya kuwasema mashemeji. Lakini niliona nikiwasema kwa namna ya kuimba
Autokemea vizuri.
Itakuwa kama unawatetea.
haitosikika vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo nikaamua kuifanya kwa rap. Ndo kama hivyo nikafanya kwa sababu naweza kurap.
Mimi entertainer na rap, naigiza, nacheza, nafanya nini, yani mote, yani vyote nafanya.
Comedian.
Sema comedy wake umepishana TikTok bwana, mimi ndio niuma kweli.
Kwa sababu sasa mimi sio official kama ni official comedian, I mean.
Kwenye dunia ya TikTok alikuwa ashavuka. Ule mwanzo zile za kwanza kipindi kile za kuimba imba zile kipindi kile zile jokes.
Mimi nilikuwa namuenjoy sana pia Whozu ile wa TikTok yani.
Jamani, yani ile yani yale hii yani ngoja nikwambie kitu. Mimi ni mtu hata mimi Tibwa ina kuwa naye sana, tunakutana, ni mshikaji wangu sana sana.
Yeah.
Kuliko hata tunapokuwa tunakutana na Sepenga. Mimi ni mtu ambaye niko charming. Unaelewa sasa? Hiyo ndio inanicost sasa. Ndio ninavyoonekana comedian. Lakini mimi sio kama ni official comedian kama ni
Kuna zile uko mara umevaa hivi, umevaa hivi nini zile.
zile sasa utoto ule ulikuwa.
Hii bwaje yote achekesha mzee mtu mzima.
Shamaliza.
Ila sio bwana, ila subiri bwana, acha kausha.
Sasa yule
Bwana, alopiga chorus nani? Maana sijaona jina lake hapa.
Anaitwa, yuko amekaa mbele hapo. Huyo nimehaso naye kipindi hicho.
Anaitwa?
Anaitwa Lili. Ni underground anajitafuta. Yaani mimi kipindi na haso na yeye pia alikuwa na haso.
Bwana ungempachika jina lake kidogo mpe safari bwana.
Tumekuwa mtaa mmoja. Si ameonekana hapo. Hana shida.
Kwenye ile jina Whozu ningeona featuring nyingi.
Nafikiri mwaka huu ndo ataanza naye kutoa nyimbo zake official.
Bwana mkali sana anaonekana.
Whozu kama Whozu ana mpango wa kusimamia wasanii.
Na mpango, lakini kwa mwaka huu nina mpango kwanza wa kufanya album yangu, ku launch album yangu, nadhani kwenye kusimamia wasanii labda 2025, I mean 2026, 27. Ila kwa mwaka huu nadhani nadaiwa album na mashabiki zangu.
Sasa hivi bado kidogo.
Yes.
Sana.
Yeah. Una lolote la kumalizia maana ni mtu wa last minute.
Mimi nakumalizia mimi napenda mambo ya kushirikiana tu watu. Kwenye hiyo album labda collab zikiwepo tena za nje.
Sasa kabla ya album, unaona kama hii nilivyotoa hii. Hii naipa wiki tu. Baada ya hapo tarehe 22 tunatoa sasa mkwaju sasa.
Unapandisha mkwaju mwingine.
Niko na mtu mbadi. Ushanielewa. Tunarudi kwenye kuwachezesha.
Huyu huyu.
Yupi tena? Unaona, sijakuelewa hapo. Yaani lakini wewe jua kwamba linakuja smash, yani linakuja bonge.
Umesema mbadi, mimi nikaikata ile
Kama unataka kutoa nyimbo usitoe nyimbo tarehe 22.
nikaja kwa badi.
Kwa kama kuna msanii anataka kutoa nyimbo asitoe.
Asitoe tarehe 22. Tumesema kabisa mapema. Ni onyo.
Hiyo
Hiyo tarehe iko reserved.
haitotufanya tupigiwe simu sijui tunaitwa sijui BASATA sijui wapi, hiyo haiwezekani.
Hiyo haiwezekani kwa sababu ni Whozu x Marioo. Mnanijua, tunajua sisi tukikutana.
Sana hiyo kombo mimi naiamini.
Produced by S2 Keys.
Jamani mmesikia?
Kwa hiyo kama unataka kutoa nyimbo wewe toa tarehe kuanzia leo, kesho kutwa, kesho kutwa, tarehe 22 usiku. Mimi sitaki lawama, msinione mimi na roho mbaya.
Relax.
Wairuke hiyo tarehe.
Wairuke waiache. Narudi tena tarehe 22 mwezi huu. Sio kama ni mwezi wa 3.
Unaweka reminder.
Tarehe 22 mwezi huu.
Na gaita kwa juma ngapi hiyo tarehe?
Alhamisi nadhani itakuwa.
Itakuwa Alhamisi eh? Bwana tarehe 22.
Bwana, shukrani sana kwa kuweza kutubless na chupa pia. Shukrani sana kwa kuweza kutubless na interview.
Thank you bro, thank you
Yeah man.
Umetisha kinoma noma.
so much.
It's always a pleasure
Yeah.
Yeah.
kuwa na Whozu humu ndani.
Yeah.
Next time labda Whozu akija kama tulivyoahidiwa, tutaongea na Chimama na Lola.
Bless. Next time nakuja na Lola.
Ah, safi sana.
Na mtoto wangu.
Lola kwa medai Lola
That would be very nice.
Yule Mnyamwezi.
hatutomruhusu kwa muda huu. Labda sisi tutaenda kuwatembelea.
Mnyamwezi anakuja.
Mbona kama kuna vitu unataka kwenda kuna milima bwana wewe.
Tutaenda kuwatembelea.
Sana kule sana kule sana access si mwanae.
Maji ya mende ushaambiwa hamna. Anataka laki. Bwana Lola ana dalili za kuwa comedian pia. She's very funny.
No. Kwa nini anakuwa comedian?
Muziki.
She's very funny. Nikimwangalia mimi Instagram nasema like, kama ile video nasema Chimama anampigia.
Alikuwa anaongea na Chimama. Hapo anampenda sana Chimama.
Nice.
Sana, alafu na Chimama pia anampenda sana Lola.
Wow.
Hapa basi nitakuja nao wote. Nitakuja na Chimama na nitakuja na Chimama na Lola.
Family. Alafu siku nyingine
Nitaongea na Lola, nitamuomba dakika ngapi tu, sio anakuja chapo anaenda kulala.
utakuja na Lola na Mama Lola.